But we must accept the results of this election. Earlier today, I spoke with President-elect Trump and congratulated him on his victory. I also told him that we will help him and his team with their transition.
Tayari wa Marekani na ulimwengu umefahamu ni nani ambaye rais wa Marekani wa awamu ya 47 toka wapate uhuru, baada ya vuta nikuvute ya miezi kadhaa ya kampeni ya hapa na pale, kurushiana maneno ya hapa na pale, lakini finally wa Marekani wameshafahamu ni nani ambaye anaenda kuwaongoza katika kiti cha urais kwa awamu ya 47. Huyu si mwingine bali ni DonaldTrump. Sasa mshindani wake, mpinzani wake mkuu kutoka chama cha Democratic, KamalaHarris amezungumza kwa mara ya kwanza toka ashindwe kwenye uchaguzi huo. Wengi walikuwa wanataka kufahamu nini ambacho KamalaHarris atazungumza. Sasa KamalaHarris amefanya mazungumzo na wananchi wake huko chuoni Howard University nchini Marekani baada ya kushindwa uchaguzi, na ameelezea mambo mengi sana ambayo kimsingi nipo hapa kukujuza kupitia newsfeed ya Rick Media. So tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ili uzidi kupata update nyingi zaidi ambacho kinaendelea huko nchini Marekani na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika ulimwengu wetu wa habari. So tupo hapa kukujuza kuhusiana na hayo, lakini kukumbushe tu kwamba Rick Media tunadhaminiwa na Mtash Motors, wauzaji wa magari, bila kuwasahau Goldberg bia nambari 1 nchini Tanzania. Lakini pia tuko na Magic Builders International ambao wao ni wauzaji wa bidhaa za ujenzi kama vile Magic Gypsum Board, lakini pia wako na White Skim Wall Put. Lakini pia tuko na Webline Computers, wataalamu na mabingwa wauzaji wa laptops pamoja na accessories zake zote. Wanapatikana katika mtaa wa Uhuru na Kongo. Unaweza ukacheki pale Instagram, unapatikana kama Webline Computers ili uweze kupata huduma bora ya laptops pamoja na accessories zake zote. Sasa mwanamama KamalaHarris amejitokeza kuzungumza na wananchi kama nilivyokuambia hapo awali, na ilikuwa ni mida ya jioni jioni hivi ya tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Kuna taarifa ambayo ilitolewa kwamba KamalaHarris alimpigia simu DonaldTrump kumpongeza kwa ushindi ambao ameupata. Yes, amekubali kwamba bwana, wewe ndiye mshindi na unaenda kutuongoza kwa awamu nyingine tena, awamu ya pili ya DonaldTrump. Awamu ya kwanza alitawala, lakini baadaye akaja akapigwa chini na Joe Biden, na sasa hivi anarudi kwenye kiti chake tena. So KamalaHarris hakuwa na kinyongo, alimpigia simu DonaldTrump na kumpongeza kwa ushindi ambao ameupata. Sasa kwa mara ya kwanza amezungumza KamalaHarris na ameweza kuaddress mambo mengi sana. Kati ya vitu ambavyo ameviaddress ni kusema kwamba hatoacha kupambania harakati zake, vitu ambavyo alikuwa anataka kuvifanya ndani ya Marekani japokuwa ameshindwa katika uchaguzi huo, na vitu ambavyo alikuwa anavipigania sana kwenda kuvifanya endapo angeteuliwa kuwa rais, ikiwemo ni kupambania au kupigania uhuru wa mwanamke kwenye masuala mazima ya abortion kama vile sera zake zilivyokuwa hapo awali, mwanamama huyu KamalaHarris. Lakini pia amewashukuru wananchi kwa kuweza kuwa naye bega kwa bega kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia amewashukuru na kuwapongeza kwamba wameonesha ni jinsi gani ambavyo wanataka Marekani mpya, Marekani yenye sura nyingine, yenye maendeleo zaidi, kwa sababu uchaguzi huu umekuwa ni tofauti sana kwa upande wake yeye. Kamala anasema kwamba umeweza kuunda umoja kati ya raia wa Marekani na vitu vingine vingi ambavyo kimsingi ni kwa ajili ya benefit ya taifa la Marekani. Lakini pia amezungumzia kwamba moja kati ya misingi imara ya demokrasia ya Marekani ni kwamba kukubali matokeo pale ambapo yanakuwa yametangazwa. Nikinukuu alichokizungumza mwanamama huyu amesema kwamba nimefurahi sana kwenye uchaguzi huu, tumejenga umoja kwa maslahi ya Marekani ya baadaye. Najua tunaumia kukosa ushindi, lakini lazima tukubali kushindwa. Siku ya leo nimezungumza na Trump na nimempongeza kwa ushindi na nitamsaidia kwenye mabadiliko ya utawala kwa amani. Msingi imara wa demokrasia Marekani ni kukubali matokeo na kuheshimu chaguo la umma. Yani hapa namaanisha kwamba endapo wananchi wenyewe wameamua kumchagua kiongozi Fulani kuwaongoza, basi wewe ukiwa chama pinzani haimaanishi kwamba uweze kuraise na kutaka kuanzisha machafuko au vitu vingine. Na huo ndio umekuwa ni msingi wa demokrasia ya Marekani, kuheshimu katiba na kumuunga mkono yule ambaye anakuwa ameshinda, wala hakuna haja ya kuanza kuleta machafuko kama vile kwenye mataifa mengine ambavyo mambo yanakuwa yanatokea. Of course mataifa mengi sana unakuta kipindi cha uchaguzi kama hivi kunakuwa kuna mambo mengi ambayo yanatokea, watu wanaanza kupigana, wengine wanapinga uchaguzi. Lakini just imagine kwa Kamala Harris, masaa machache tu since atangazwe kwamba ameshindwa uchaguzi, amejitokeza kwanza, amempigia simu mshindani wake DonaldTrump kutoka chama cha Republic, na ameweza kujitokeza hadharani na kuaddress kwa umma kwamba nimekubali kushindwa na nitamuunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunapata Marekani mpya, Marekani ambayo itakuwa na maendeleo mengi zaidi ambayo tunatamani kuwa nayo, pamoja na kuwa na sera zake yeye kutofautiana ideologies na vitu vingine, lakini amesema kwamba atamuunga mkono DonaldTrump angalau aweze kushare naye vile vitu ambavyo alitamani yeye kuvifanya akiwa endapo angeshinda kiti cha urais nchini Marekani, which ni tofauti sana kwa nchi nyingi haswa za Afrika. Kidogo mambo yanakuwa kwa tofauti sana inapofika sehemu ya uchaguzi. Wengi sana huwa wanatokea, unakuta uchaguzi unaweza kuchukua hata wiki nzima, watu wanapambana na matokeo tu, matokeo hayajatoka na nini, wengine wanaingia mpaka barabarani, mabomu. Lakini yeye masaa tu machache baada ya kutangazwa kwamba ameshindwa, amekubali hilo na ameweza kuaddress kwa umma. Kwa hiyo moja kwa moja unagundua kwamba hata wafuasi wake hawawezi tena kureact. Imebaki tu ile nasema social media rivals, kwenye mitandao ya kijamii wanatupiana maneno ya hapa na pale kwamba huyu alideserve, lakini mwisho wa siku kama kiongozi mwenyewe ameshakubali, basi inatengeneza misingi mizuri kwa wananchi pia kukubaliana kwamba kama kiongozi wetu ambaye tulikuwa tunampigania ameweza kukubali, sisi ni nani tukatae? So ameweza kuaddress mambo hayo mwanamama Kamala Harris baada ya kutangazwa rasmi kwamba ameshindwa kutetea kuingia katika ofisi ya rais Marekani akiwa kama rais mwenyewe, na sasa hivi ana kivuli cha makamu wa rais, na of course mpaka sasa bado ni makamu wa rais kwa sababu kuapishwa kwa rais wa Marekani ni mpaka mwakani mwezi wa kwanza. So sasa hivi bado ofisi ziko mikononi mwake yeye na Joe Biden, na wataendelea mpaka pale ambapo watakabidhi kiti hicho kwa mzee wetu DonaldTrump. DonaldTrump baada ya kutangazwa tu kuna mambo mengi ambayo ameyasema anaenda kuyafanya. Nimejaribu kufuatilia pia hata msaidizi wake amezungumza kwamba DonaldTrump anaenda kufanya maandamano makubwa sana ndani ya nchi ya Marekani, kuanza na ile sera yake ya kuwafukuza wahamiaji haramu ndani ya Marekani. So soon anasema kwamba ataenda kufanya maandamano makubwa sana kwa ajili ya kupinga uhamiaji haramu, na wale wote ambao wameingia nchini Marekani pasipokuwa na kibali maalum au kibali stahiki basi watarudishwa. Unasema wanafanya deportation ya wahamiaji haramu. Lakini pia DonaldTrump katika vitu ambavyo alivizungumza ni kuhusiana na masuala mazima ya kuweza kusitisha vita zinazoendelea ulimwenguni kama vile Russia na Ukraine. Tunaona huko kundi kama Hezbollah, Hamas pamoja na Israel. Yeye aliahidi kwamba ataweza kusitisha vita hizi kabla ya kuingia ofisini. So ndani ya siku hizi 50 ambazo zimebaki, yeye atapambania hilo, na pengine tukapata matokeo mazuri sana, kwa sababu hizi vita ambazo zinaendelea kwa sasa, mamia ya watu wanakufa, maelfu ya watu wamepoteza maisha mpaka sasa, miundombinu imeharibika. So kimsingi kwa namna ambavyo DonaldTrump akiweza kufanikisha kusitisha vita hizi zinazoendelea ulimwenguni, basi atakuwa amepata credit kubwa sana akiwa kama rais wa Marekani, taifa ambalo lina influence kubwa sana ulimwenguni.